Wanaisraeli.
Kwa hivyo wewe mtume wako ni nani?
Nina swali.
Uliza Salim.
Kama maandishi kama funzo limeletwa na prophet yeyote kutoka in the beginning, na wote wametumwa kuleta neno la Mungu, si tunapata kusikiza wote?
Naam. Safi. Ehe. Ehe. Safi. Ehe, tunaamini wote sisi kama Waislamu tunaamini wanabii wote, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mtume wa mwisho na ndiye alitumwa kwa watu wote. Hao wengine wote walikuwa na mahali wanatumwa.
Cha muhimu ni nini?
Cha muhimu ni kufuata Muhammad unusurike.
Cha muhimu ni kupata funzo.
Na ehe, lakini kabla hujapata funzo lazima ufuate nani?
Funzo. Naam. La hasha, tunafuata Mungu, tunafuata kimimi vile na mimi tunapaswa kusikiza
La hasha, wacha Salim wakuja akwambie hiyo la hasha. Mwambie huyu. Subiri, acha akusalimie alafu mwambie salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aya, kaka nikumbushe jina.
Nyakundi the Great.
Nyakundi The Great.
The Great. Naam.
Hiyo jina ni kubwa hiyo. The Great. Sasa sijajua mkubwa wa aina gani. Nyakundi, kuna kitu naweza kuhusia. Kwanza, kufuata manabii na kuamini ni tofauti. Kufuata na kuamini ni tofauti, kwa sababu sisi ni ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa?
Naam.
Kuoa tunaoa tukifuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna alivyooa ni sunna yake, tumefunzwa. Lakini tunamwamini Nabii Isa ibn Maryam, Yesu mtoto wa Mariamu, lakini hatufuati ile mienendo yake aliyokuwa akifanya. Kwa mfano, Yesu hakuoa. Sasa ukisema unamfuata Yesu, unafaa usioe. Unapata vizuri? Kwa sababu ukioa utakuwa wewe ni mnafiki, kwa sababu itakuwa unamfuata nusu nusu.
Naam.
Unapata vizuri?
Naam.
Yesu katika maisha yake hakuoa. So ili ufuate Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio unaona tunaoa kwa sababu alioa na akatufunza namna ya kuoa. Sasa wewe pia ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini haujui, kwa sababu tabia unazofanya ni zenye Mtume alizozifanya. Kwa mfano kuoa, Yesu hakuoa wala hakufunza watu namna ya kuoa wala hakuozesha watu, kwa sababu angeozesha namna gani wakati yeye hajaoa? Wala angepatia watu mawaidha ya boma kwa sababu yeye hana boma. Wewe saa hii ukiwa na bibi hauwezi kuenda kuomba bachara mawaidha, utaenda kuomba yule ambaye yuko na mke ili akupe mawaidha.
Nakupata.
Anapata, kwa sababu yeye ndiye anajua matatizo nyumbani, ikitokea hivi inafanyika hivi, anapata. So sisi ambao tuko saa hii ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka wewe.
Naam. Nakupata. Yeah.
Anapata vizuri.
Ndio nasema
Sasa cha muhimu, ili wewe mwanadamu unusurike, lazima uamini manabii wote wametumwa na Mwenyezi Mungu na uamini sheria ambazo Mungu alizoziweka na uzifuate.
kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kisha lazima uwe Muislamu. Kama wewe sio Muislamu, yoyote itakuwa ni bure, utalipwa hapa hapa duniani. Quran 3:85. Uislamu ndio mwisho kabisa nusura ya binadamu yeyote. Acha nikupe hiyo, naona unaangalia sana.
3:85.
Alafu hao watoto wote wenye uniform muende nyumbani, eh? Nyinyi wote wenye uniform nyumbani mkimbie.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Sikiza Nyakundi, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi Mungu hawezi kubali dini nyingine isipokuwa ya Kiislamu, kwa sababu Mungu ni mmoja na amepeana njia moja.
basi haitakubaliwa kwake.
Haiwezekani Mungu ni mmoja apeane njia mbili duniani, hakuna kitu kama hiyo. Dini ni moja ambayo Mungu amepeana na ni dini ya Uislamu. Binadamu akajitengenezea yao, lakini Mungu ameleta dini moja na njia ndio hiyo moja ya kwenda kwake. Ya pili ni ya kwenda motoni. Hauwezi danganya watu ati Wahindi wanaenda peponi, Wakristo wanaenda peponi, Waislamu wanaenda peponi. Utakuwa unadanganya watu. Kuna watu ambao hawako katika njia iliyo sawa na kuna wale wako katika njia iliyo sawa. Manake njia ni moja.
Nina swali.
Lete swali.
Dini la Kiislamu linaaminia nini?
Asante. Dini la Kiislamu linaamini hivi.
Ndio hii kidogo tu. Kidogo. Inaamini inaitwa usawa. Naam? Kweli ama urongo?
Hiyo ni urongo.
Haibaini usawa, equality.
Usawa aina gani? Equality hakuna katika Uislamu, kwa sababu equality hiyo itadhulumu watu. Equality hakuna katika hiyo Uislamu, hiyo ni kudhulumu watu. Kwa sababu kwa mfano, tulia nikuweke vizuri.
Acha niweke hivi swali yangu, acha niweke hivi,
Mwanaume, tulia, mwanaume na mwanamke wa Kiislamu au mimi watoto wangu kijana na msichana wanarithi mali yangu, lakini hawarithi sawa.
si kumaanisha kijinsia,
Tulia kidogo ndio nikuonyeshe usawa mahali haingii.
si ya kijinsia, si ya kijinsia. Kijinsia naamini hakuna usawa, ndio maanako Adam ndio mkubwa kushinda Eve.
Oh.
Hapo tayari tushapata hakuna usawa katika kijinsia.
Oh.
Namaanisha usawa, equality to mimi na wewe kunafaa kuwa na usawa, equality kati ya mimi na wewe.
Usawa kivipi?
Hakuna yule mkubwa kushinda mwingine, hakuna yule anafaa kuwa na tuseme kama kupendwa kushinda mwingine. Sisi wote tuko sawa mbele ya Mungu.
Mbele ya Mungu kuna yule anayependwa kuliko mwingine yuko.
Imeandikwa hivyo
Qur'ani 49:13
kwamba kuna yule binadamu special kuliko mwingine.
iko. Sikiza habari 49:13.
13.
Iko binadamu ni special kuliko mwingine hata mbele ya Mungu.
Enyi watu,
Sikiza habari, enyi watu,
enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanamume mmoja Adam
Sikiza, tumeumbwa sote kwa yule mwanaume mmoja Adam,
na yule yule mwanamke mmoja Hawa,
na kwa yule mwanamke mmoja Hawa,
na tumekufanyieni mataifa na makabila mbalimbali ili mjuane,
Naam. Sikiza, tumefanya mataifa na makabila mbalimbali ili tujuane. Tumalizia basi, sio tukejeliane.
basi sio mkejeliane. Hakika aheshimiwaye sana miongoni mwenu mbele ya Mwenyezi Mungu
Hakika tulia, kumbe kuna yule anayeheshimiwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko mwingine. Ni mgani yule ambaye anapata heshima ambaye ni special mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko mwenzake? Ni nani? Qur'ani inasema,
ni yule amchaye zaidi Mwenyezi Mungu.
mpe microphone. Ni yule mcha Mungu zaidi, huyo ndio special.
Hii yaeleweka, inaeleweka.
Yeah, kabisa. Sasa yule mcha Mungu zaidi kutuliko sisi wengine, huyo ndio special mbele ya Mwenyezi Mungu. Yaani yule anatakwa kabisa.
Haya, swali lingine.
Sasa umejua kuna mtu special.
Hiyo nakubaliana kabisa, hiyo nakubaliana.
Kumbe unakubaliana pia. Ubarikiwe baba.
Nauliza hivi, kuna sheria law na kweli ama urongo?
Aulize ya pili. Sheria gani hiyo sheria roho?
Zile ambazo zilipatiwa Musa tunafaa kulifuata? Naam.
Sheria lazima ufuate. Sisi Waislamu tumewekwa chini, ndio tunaambiwa tuna submit kwa sheria ya Mwenyezi Mungu.
Na kama Mungu amepatia Musa sheria hizo tuzifuate, na kila kama mtu anazifuata, kuna shida ipi?
Naam. Hakuna shida. Kama lau watu wangelifuata hakungekuwa na shida, kwa sababu Musa amepewa sheria, ameambiwa Mungu ni ngapi?
10.
Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja.
Lakini binadamu wanasema Mungu ni watatu ndani ya mmoja, wakaharibu sheria ya Musa. Sasa sisi Waislamu tunafuata sheria ya Musa, tunaamini Mungu ngapi?
Hiyo ni
Mmoja, kwa sababu hiyo sheria ina apply kwa manabii wote. Sasa lazima wote waamini Mungu ni mmoja. Mungu anasema usizini. Hiyo hiyo ndio sheria tumeletewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameletewa. Uache zinaa, watu waache zinaa, ulevi imekatazwa, hizo zote sheria zimekatazwa, lakini binadamu wamekataa kuzifuata, kwa sababu lao wangelifuata. Na Musa akipewa hizo sheria, Musa na watu wake walikuwa ni Waislamu, kwa sababu hizo sheria zilipewa Waislamu. 10:84 Qur'an, Musa alikuwa ni Muislamu. Sasa wewe solution yako ili ufuate sheria lazima uwe Muislamu. Kama utafuata sheria na wewe sio Muislamu, bado utakuwa katika hatari. 10:84 Qur'an. Chacha baba.
Na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu,
Na Musa akasema, enyi watu wangu, ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni Mwenyezi Mungu peke yake.
basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Kama nyinyi ni Waislamu kweli, kwa sababu walikuwa watu kama sio Waislamu kweli hawatamwamini Mwenyezi Mungu. Musa anawaambia kama nyinyi Waislamu kweli, mtegemeeni Mwenyezi Mungu. Watu wa Musa na Musa walikuwa Waislamu, na hiyo hakuna mtu anapinga. Ibrahimu na vizazi vyake wote walikuwa Waislamu. Ibrahimu mtoto wake wa kwanza Ismaili, mtoto wa pili Isaka, na mama zao wote walikuwa ni Waislamu. Yesu na vizazi vyao walikuwa ni Waislamu.
Watu ndio wamekuja kuhitilafiana wakati wa mwisho, kila mtu akashika njia yake. Kwanza wewe haufuati sheria ya Mungu yoyote. Mpe microphone. Wewe hufuati sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu ya kwanza ni uabudu Mungu, na wewe huabudu Mungu, wewe unamuomba Mungu. Kuna tofauti ya kuabudu na kuomba. Mwalimu wangu alipokuwa hapa amesema kuabudu Mungu unapeleka hii kipaji ya uso mpaka chini, hiyo ndio ibada. Kama hujaipeleka hii kipaji chini, haujaiabudu, wewe unaomba. Na kuomba unaweza omba ukiwa umeketi chini, kuomba unaweza omba ukiwa unatembea, lakini kuabudu ni vitendo, lazima upeleke hii uso wako chini. Kama hujaifanya hivyo bado hujaiomba wewe, au hujaiabudu.
Shaabudu.
Usaiabudu.
Naam.
Namna gani uliabudu?
Nililala chini, kichwa chini.
Ukalala na tumbo ama?
Naam.
Ah, hiyo bado, hiyo ni mazoezi ulikuwa unafanya labda ya tumbo, kupunguza tumbo. Kuabudu ni hivi 22:77 Qur'ani. Sasa tukuja kwa mwingine. Tulia hapo wewe, dakika moja tu.
22.
Dakika moja, nilikuwa na swali moja ndio uondoke. Swali moja tu ndio uondoke. 22:77 Qur'ani.
22:77. Tulia hapo baba.
Naam.
Wewe baba amekuja na unaenda.
Ehe.
22:77 inasema, enyi mlioamini, salini, rukuuni
Naam. Enyi mlioamini, sikiza, salini. Angalia unarukuu namna hivi, hii ndilo kurukuu. Ehe.
na sujuduni
Na mnasujudu. Kusujudu ni kupeleka paji lako la uso chini, unasujudu namna hivi. Ehe.
na muabuduni Mola wenu
Sikiza, unaposujudu ndio unamwabudu Mola wako. Sio katika sijida ndio kuna ibada. Unapopeleka uso chini ndio unamwabudu Mola wako.
na fanyeni mema.
7:3 Nyakati baba.
3 7:3 Mambo ya Nyakati
7 Nyakati. Hebu angalia, kuabudu ni lazima upeleke uso chini. Ibada ni tofauti na kuomba. Wewe uliabudu ukiwa umepeleka tumbo chini, hiyo ni mazoezi ulikuwa unafanya labda ya kukata tumbo.
kabisa.
Na nipata vizuri. Sikiza habari.
7:3.
7:3 Nyakati.
7:3 Nyakati wa pili
Ibada lazima upeleke uso chini.
kabisa. Na 7:3 inasema, na wakatazama wana Israeli wote,
Chacha time ndogo. Sikiza, wakatazama wana wa Israeli wote
uliposhuka ule moto,
uliposhuka ule moto.
utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, wakasujudu
Ehe. Sikiza, wana wa Israeli wote wakasujudu kifulifuli
kifulifuli hata nchi sakafuni,
hata nchi sakafuni. Ndio hii nchi sakafuni.
wakaabudu Mungu wakamshukuru Bwana wakisema,
Tulia, wakaabudu. Maanake kuabudu lazima upeleke uso chini. Kama hujaipeleka uso chini, haujaiabudu maishani yako, ni kuomba unaombanga.
Mungu nipe ugali.
Ndio ukaona wana wa Israeli walikiabudu Mungu lazima wapeleke uso chini.
Na swali, wakati Daudi alikuwa anaabudu Mungu, wakati alijua amekosa, akasema anaenda kuomba msamaha na kumwabudu, alifanya vipi?
Lete swali. Naam. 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 Aya, Zaburi 90 na ngapi?
95:6.
6. Zaburi aliabudu vipi?
Baba.
Sikiza, Daudi aliabudu namna gani?
95.
95:6 Zaburi. Umeuliza vizuri sana.
Mambo ya Zaburi
Daudi alikuwa akifanya hivi hivi, hawezi abudu na design nyingine. Hata Yesu mwenyewe alipoenda kuomba katika mlima wa Getsemane, alipeleka uso wake chini. Jesus going a little further, he fell on his face to the ground. Na nipale vizuri, kwa sababu ibada ya kila binadamu. Sikiza Daudi naye.
inasema, njooni tuabudu,
Ehe. Sikiza, njooni tuabudu. Sasa ibada ndio unasikia njooni tuabudu, sio njooni tuombe. Daudi anasema njooni tuabudu. Tufanyeje?
tusujudu,
Sikiza, njooni tuabudu, tusujudu. Maana yake tupeleke nyuso zetu chini. Huyo Daudi
tupige magoti
tena tukisujudu, tukimaliza ndio tunakaa hivi. Ehe.
mbele za Bwana aliyetumba, kwa maana ndiye Mungu wetu.
Mpe microphone. Mpe microphone. Huyo ni Daudi. Alipeleka uso chini ndio akaabudu.
Ndio nasema hivi, vile Daudi alivyoenda kuabudu Mungu, ndivyo nasema pia mimi nilifanya, ila wewe unasema mimi sikuabudu.
Naam. Naam.
Ndio najaribu kukuambia mimi nimeabudu.
Nasema oh, asante. Kumbe wewe pia ulipeleka uso wapi?
Hata vile ambavyo funzo la Yesu wakati alipojaribu kuambiana katika funzo lake, kuna yule ambaye alienda mbele za Mungu na kusujudu. Ndio Mungu alimsikiza kushinda Farisi ambaye alisimama.
Asante kabisa kabisa.
Ndio nasema hivi, mimi nimeabudu.
Sasa swali, asante. Kama uliabudu, swali nauliza, ulipokuja ukasujudu namna hivi, ulikuwa na viatu?
Naam. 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 Nilikuwa kwa nyumba, sikuwa na kiatu.
Ukuwa na kiatu.
Naam.
Asante sana. Kama ulipeleka uso chini, uliabudu, kwa sababu ibada lazima upeleke uso chini. Na kama ulipeleka uso chini, sikiza wewe ni nani? Qur'ani 3:113.
113.
Basi mwisho.
Tulia baba, Qurani ya kusifu
Kama ulipeleka kichwa chini, wewe sikiza wewe ni nani? 110 Qur'ani.
3:113 inasema Allahu Akbar.
Kama alipeleka kichwa chini,
Waliopewa kitabu, wao waliopewa kitabu si wote sawa.
waliopewa kitabu si wote. Asante, ubarikiwe.
Katika hao waliopewa kitabu
Katika hao waliopewa kitabu,
wamo watu waliotengenea.
na watu wasonge waondoke kwa barabara, kuna gari zinapita. Ehe.
Inaendelea kusema kuna watu waliotengenea wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku
Na ehe, wanasoma ehe, ehe,
na pia wanasujudu, yani
na pia wanasujudu. Yani
wamesilimu.
mpe microphone.
Anayo kumbe umesilimu kisiri.
Kumbe wewe umesaa silimu, wewe ni Muislamu. Kama umepeleka uso chini, automatically unakuwa Muislamu.
Ningependa kusema hivi,
Naam.
tufuate funzo la maprofeti,
Ya, funzo ya maprofet ni kupeleka uso chini na ni kuwa Muislamu.
tufuate funzo hiyo ndiyo ambayo itafanya dunia hii ikuwe na amani.
Kabisa. Kabisa. Asante, ubarikiwe sana. Mpe huyo mwingine.
Haya, usiende, lakini hata ukienda nyumbani ujue ni Muislamu.
Huyo sasa kubali yeye ni Muislamu lakini kisirisiri.
Haya,
Labda anaogopa tu mke wake nyumbani, lakini yeye anasema akiabudu anapeleka uso chini. Safiri. Kaka wewe anakuita nani?
Naitwa Dismas.
Christmas.
Dismas.
Eh?
Dismas.
Christmas.
Dismas. Dismas.
Hiyo sijaipatana nayo. Dismas.
Hiyo jina kali.
Hiyo kali. Dismas wewe dini gani hivi?
Kristo.
Kristo. Swali ya leo ungependa kuuliza, na ni kweli mzee Ali ulisema ukweli. Ule kaka jana ulisema akija leo utakula kreti mzima
Nimesema nitapewa na Waislamu kreti mbili ya mkate na chupa mbili ya chai nimalize.
na hakuja. Na jamaa aliingia mitini hakuja leo. Na alisema ati saa 10 atakuwa hapa.
Si ndio? Wapi?
Haya, mpe huyo.
Hata kesho utamwona.
Mpe huyo. Nilikuwa namwangalia simuone. Swali yako ya leo ungependa kuuliza au ungependa kuwa Muislamu? Kuwa Muislamu maneno mawili. Unakubali Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa. Na unakubali Muhammad ni mtume wa Mungu. Muhammad si Mungu wala sio mtoto wa Mungu. Unakubali Yesu ni mtume wa Mungu, sio mtoto wa Mungu wala sio Mungu. Musa ni mtume wa Mungu, sio mtoto wa Mungu wala sio Mungu. Wote ni mitume wa Mungu na Mungu ni mmoja peke yake. Unakuwa Muislamu. Na ukiwa Muislamu unaswali kila msikiti ambao utakuwa karibu. Hiyo ndio kuwa Muislamu. Wala hakuna membership card, wala hakuna nini, unaonge une nini, ni kusoma tu Uislamu ujue Uislamu. Je, uko na swali ya kuuliza au ungependa kujiunga kuwa Muislamu?
Sikuwa na swali bali nilipenda kusikiza mafunzo yenu.
Naam. Unataka kusikiza mafunzo ya Uislamu.
Yes.
Qur'ani 3:138. 138.
3:138 inasema
Anataka kusikiza mafundisho ya Uislamu kabisa.
138 inasema haya ni maelezo yaliyo wazi.
Naam. Qur'ani 2:138.
2:138.
Naam.
Sawa baba. Hii 138 nayo baba inasema
Tumpe mafunzo ya Uislamu kabisa.
moja kwa moja. Hatuna uchoyo sisi.
Naam.
Inasema
Ehe.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu.
Uislamu. Sikiza kakangu, Uislamu tunaambiwa ni pambo, tena Mungu ndiye ametupamba na Uislamu.
Kumbe Uislamu sio binadamu ameanzisha, alianzisha Uislamu ni Mungu mwenyewe, tena akatupamba na Uislamu. Sikiza habari.
Alilotupamba kuweni na nyinyi Waislamu.
Ehe. Tena Mungu anasema kuweni na nyinyi Waislamu, kwa sababu hakuna anayejua kupamba kama Mwenyezi Mungu. Sasa anasema kwa sababu yeye ndiye ametupamba na Uislamu, kuweni na nyinyi Waislamu. Sasa mkiwa Waislamu mtapata faida gani? Qur'ani 40:40.
40:40 inasema,
Mungu anakupendelea uwe Muislamu, lakini sasa ukiwa Muislamu utapata faida gani? Kwa sababu huwezi kuenda kazi au huwezi kuabudu Mungu na hakuna malipo Mungu amekuwekea. Malipo gani Mungu amekuwekea ukiwa Muislamu? Mungu atakupa malipo gani? 40:40 Qur'an.
inasema afanyaye ubaya
Naam. Sikiza kakangu, afanye ubaya,
atalipwa ila sawa na huo uovu wake,
ukifanya ubaya utalipwa sawa na huo uovu wako. Ehe.
afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke,
Na afanyaye wema, awe ni mwanaume au ni mwanamke, naye lazima awe ni Muislamu, basi hawa wataingia paradise,
naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi, waruzukiwe humo bila hesabu.
yaani waingie paradise walipo humo bila hesabu. Mpe microphone.
Anayo,
Hao ndio mafunzo ya Uislamu. Yaani ukiwa Muislamu, Mungu kwanza anakuambia uwe Muislamu kwa sababu Mungu ndio ameleta Uislamu. Tena ukiwa Muislamu, Mungu anakuambia ufanye vitendo vizuri, unaenda kuingia paradise. Hakuna dini nyingine duniani inaahidi watu kwenda paradise isipokuwa Uislamu. Na kama iko bishop, mchungaji anajua kuna dini nyingine inaahidi watu wataenda paradise isipokuwa Uislamu, tupate tu sehemu moja. Hakuna dini duniani inaahidi watu kwenda paradise isipokuwa Uislamu. Umesikia kaka eh?
Umesikia?
Wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo,
Mkristo. Ukiwa Mkristo ukifanya vitendo vizuri utalipwa nini na Mungu?
nitaingia peponi.
Wapi imeandikwa? Ikipatikana sihubiri tena hapa,
Unaenda saa hii.
manake nitakuwa nadanganya watu. Wapi imeandikwa Mkristo akifanya vitendo vizuri ataingia paradise? Na kama kuna mchungaji akusaidie, manake tunafundishana. Sehemu moja tu ambayo imeandikwa hayo maneno ni Uislamu peke yake duniani inaahidi watu wakifanya ibada na matendo mazuri wataenda paradise.
Salim. Huwa hapo.
Hata dini ya Kihindi haijaahidi Wahindi wataenda wapi. Na wewe unaniambia Ukristo imekuahidi utaenda paradise, wapi imeandikwa sehemu yote?
anasema anaandika, anatoa.
Ah, toa
3:16 Yohana.
3:16 Yohana.
Kwa maana jinsi hii,
Wewe ukisikia Wakristo usimame.
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Aha. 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 Ili aha. Bali aha.
Amina.
Wa mpe maji. Kuna mahali imetajwa Mkristo
Wametaja wanaomwamini
wanaomwamini nani?
Yesu
Wapate nini?
watapata uzima wa milele.
Mimi sijauliza uzima wa milele, nimeuliza paradise. Kuna tofauti ya uzima wa milele na paradise. Si wewe umeniambia Wakristo wataenda paradise?
Yes.
Wapi imeandikwa Wakristo wataenda paradise? Waislamu wameandikwa 43:68. Hebu sikiza Waislamu, haina ati nini, direct 43.
43:68.
Naam.
Hakuna shortcut kwa Waislamu eh?
Hakuna shortcut.
68 inasema, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Chap chap. Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo, ni siku ya Kiyama, wala hamtahuzunika.
wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni, ingieni bustanini peponi,
Waja wangu, ehe, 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 ingieni bustanini peponi, yani ingieni paradise la kizungu. Ehe, nyinyi.
nyinyi na wake zenu,
Na tena hakuna dini inaahidi watu wengine wataingia na wake zao paradise isipokuwa Uislamu dunia nzima.
nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Ehe, mpe microphone.
Anayo.
Kuna mahali nasema Wakristo wataingia kokote? Hii imetaja Waislamu wataingia paradise. Wewe umeniambia Mkristo, kuna mahali nasema utaenda kokote?
Hakuna.
Oh, asante. Sasa usifanye kazi ya bure. Kuwa Muislamu ndio upate malipo na Mungu akulipe.
Naomba kuuliza swali.
Uliza nikusikie.
Muhammad alitumwa kwa Waislamu.
Muhammad hajatumwa kwa Waislamu,
Alitumwa kwa watu gani?
ametumwa kwako,
Kwa Wakristo.
kwa watu wote duniani, Mkristo, Muhindi, Mbudha, nani. Muhammad ametumwa kwa watu wote, hajatumwa specific kwa Waislamu, hapana.
Na Yesu alitumwa kwa
Yesu ametumwa kwa kabila 12 za Waisraeli. Kisii hayuko, Kikuyu hayuko, Mkamba hayuko.
na ni sawa.
Sio sawa?
Ngoja kidogo.
Imeandikwa 61:6 Qur'an. Hebu nione Wakristo ambao wako kwa kiwanja, Wakristo.
61:6.
Hebu kwanza nione Wakristo wa kweli.
Pale pale mbele.
Wakristo wa kweli. Yaani hakuna Wakristo eh? Wako kule.
Madada, madada,
Huyo dada amebaki peke yake, naona.
Kuna dada analalamika sana pande hiyo,
Dada nisalimie. Dada. Si unaona huyo sio Mkristo. Kaka wewe Mkristo?
huyo mama.
Nisalimie.
Njoo kwa jina.
Njoo nisalimie. Huyu sio Mkristo. Hawa ni watu wanajiitanisha na Wakristo. Hebu nione Wakristo wa kweli. Nahitaji Wakristo wa kweli. Wale Wakristo wa kweli. Ah, dada huyo sio Mkristo.
wanaompenda Mungu.
Wakristo wa kweli.
Oya kadeo.
Yaani hapa imekuwa ni Waislamu tupu. Dada nikusalimie. Huyu dada huyo. Ehe. Huyu ndio Mkristo. Huyu dada ndio Mkristo.
Mjasiri, mjasiri, njoo ukae hapa karibu na babu.
Njoo pande hii nisalimie. Njoo nisalimie dada. Njoo nisalimie. Wala usiogope. Huyu ndio Mkristo.
Njoo kaa na karibu na babu hapa.
Pumzika hapa karibu na huyu kijana anaitwa Ali.
Tulia hapa.
Ehe.
Baba anataka kuona wanawe.
Sasa tuonyeshe nani?
Inasema 61:6 Qur'ani inasema. Nafikiri hujawahi soma Qur'ani, hebu angalia ndio hii. Ni kitabu chako isipokuwa hujui. Inasema na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam.
Gogi ilikaa vibaya leo.
Inasema na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli,
Kuambia Mayahudi, sikiza, enyi wana wa Israeli.
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Simama. Yesu anasema mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli. Lakini Muhammad anasemaje? 758 chap chap wewe.
758.
Qur'ani
Angalia huko baba.
sema.
758 inasema na baba inasema hivi 158, angalia hapo.
Teremka kama sharani.
Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu,
Sema. Enyi watu Kisii, Jaluo, Kikuyu, enyi watu, sio enyi Waislamu hapana, sio enyi Waarabu hapana, sio enyi Waisraeli hapana, anasema enyi watu.
hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Hakika mimi Muhammadi Basi Muhammad ametumwa kwa ajili ya watu wote, ametumwa kwa ajili ya watu weusi, kwa ajili ya watu weupe, kwa ajili ya watu wa rangi yote.
Baba kwa Mkisii.
Lakini Yesu ametumwa kwa ajili ya Wayahudi peke yake, hatambui watu weusi. Kwa Yesu watu weusi hawaingii kokote, na ndio akachagua wanafunzi 12, wote wana represent the tribe of Israel. Hakuchagua Kisii wala hakuchagua Kikuyu wala hakuchagua Meru. Alichagua wanafunzi 12 peke yao wa Israeli. Ampe dada nimsalimie. Mimi naona unapumua kwanza, pumua kidogo eh? Aye. Wailile buya, pumua kidogo hivyo. Ehe. Haya. Dada wanakuita nani?
Naitwa Caroline Achieng.
Caroline Achieng.
Mimi ni Mjaluo.
Wewe ni Mjaluo nango?
Ber.
Donje Islamu, Islamu ni dini maber. Adonje.
Eh.
Uko tayari?
Bwana.
Aleta swali yako. Swali ungependa kutuuliza sisi Waislamu, tunafundishana, maanake sisi ni binadamu wote na sisi tutakufa na tutazikwa, lakini sio vizuri tuishi na nyinyi alafu tunaona hamko kwa haki, mkufe mwende mwekwe motoni, sisi tuende paradise. Mungu atatuuliza na nyinyi mtatulaumu, kwa nini hatukuwaambia ukweli? Ndio tukaja kukuambia Mungu ni moja, hakuzaa wala hakuzaliwa. Mungu hana mtoto, na Mungu dini aliyoletea binadamu ni Uislamu. Je, ungekuwa na swali yote ya kuuliza?
Sina swali.
Tunafundishana tu.
Sina swali. Sina.
Una swali? Uko tayari tukupe buibui uvae?
Hapana.
Kwa nini? Na Mungu anasema mwanamke ajistiri vizuri ndio aende kuingia katika paradise yake.
Uko sawa.
Uko sawa eh? Hebu kidogo tukaa na mic. Uko sawa, lakini wewe ni Mkristo?
Eh.
Oh, asante.
Mimi na swali moja kukuuliza. Unasemaje nikuulize? Weka hivi.
Uliza.
Unaendanga kanisani?
Eh.
Na ukienda kanisani unatarajia kulipwa na Mungu?
Mungu.
Weka hivi.
Eh.
Kuna mahali popote Mungu anasema ukienda kanisani utalipwa?
Eh.
Sehemu gani? Acha nikuitie kijana mdogo umuonyeshe hiyo sehemu. Idris, maana mimi ni mzee, nipumzike pumzike.
Alafu
Kaka, wanakuita nani? Wanakuita nani brother? Eh? Douglas, Muislamu eh? Unajua unapendeza, unajua Waislamu wanapendeza, Muislamu, si ndio? Oh, sio Mkristo. Ni Mkristo. Ah, hebu pumzika pale na mzigo wako dakika mbili tu. Pumzika pale, kiti yako nimekuwekea pale special pale Douglas.
Bwana Yesu alisema wenye mzigo waje kwake. Tulia hapa.
Leo pumzike.
Usikize maneno ya Yesu.
Idris, leo bunge namna lilivyokaa.
Ni kama msalabani.
Leo utajua. Huyu dada nataka umfunze kidogo ndiye aelewe, manake kwanza yeye ni jasiri. Yaani yeye ndio Mkristo peke yake nimeona amekimbia pale kitini. Wale wengine wote wameingia mitini. Sasa huyu umfunze na huyu Douglas naye anasema ni Muislamu tena anasema Mkristo. So yuko tayari nadhani kuwa Muislamu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Walimu polepole, kwa sababu walimu wangu naona mnakwenda sana. Yaani jana kuna watu waliahidi kula mikate hapa, ndio maana watu hawajaingia Jana tulikuwa tumeenda spidi 100.
Kabisa.
Na mara nyingi spidi hiyo tunawapatia wale wanaokwenda spidi 100.
Kama huo ilikuwa jana.
Kwa nini unajua? Hebu 17:81 Qur'an.
17:81.
Spidi ile jana ilikuwa kali.
Kuna ndugu yetu anasema Paulo alisema alikuwa na Bwana Yesu. Sasa mimi sijui kama alikuwa na Bwana Yesu.
17:81.
17.
Wewe jana ulisema kijana akiingia kuna mikate utafanyaje?
Nitaletewa na Waislamu kreti ngapi? Na kikombe moja ya chai.
Na mimi jana nilitangaza nikasema hawezi ingia hapa tena. Na nikatoa mfano nikasema maji uyapime kwa bakora.
17.
Ukiweka mguu utakwenda. 17:81 Qur'an.
81 inasema.
Ndio.
17:81 inasema baba. Iseme inasema.
Ndio.
Nasema ukweli umefika,
Waambie watu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa awaambie watu ukweli umefika.
Ukweli umefika, na uongo umetoweka.
Teremka
Basi umekwisha ondoka uongo.
Basi imetosha.
Mwishowe
maneno yaliyosema na Allah ni kweli.
Mwishowe huwa ndio wenye kutoweka, kuondoka.
ndio Basi
Mungu ameenda zake,
ashasema kwamba ukweli mahali unasimama basi uongo unatoweka. Jana kijana aliingia kwa kasi mno, na kwa sababu Uislamu ni kweli, leo ndio huyo amesema atakuja saa 10, mpaka saa hizi kwake saa 10 haijafika, na tunamgoja kwa sababu lengo letu ni nini? Ni kufundishana maneno ya Allah, na sisi sio wajuzi sana, hapana.
Kufikisha
Ile elimu tuliyokuwa nayo kidogo ndio tunaitoa barabarani, lakini ukija tufundishane na sisi tunafundishana. Ukija spidi 100 tunaweka 120. Sasa wewe ndio utaumia. Hebu mpe dada maiki kwanza.
anayo.
Dada, jina lako sijalipata vizuri, wanakuita nani?
Caroline Achieng.
Asante sana. Watu kutoka Dala, si ndio?
Eh.
Maana kule mimi nasikia kuna siri kubwa. Watu kutoka maeneo hayo hapa wako vizuri sana, ama nadanganya?
Hapana.
Umekula omena baba?
We Omena.
Omena. We na daga.
Tena jina Omena liko na tafsiri, yaani majina mazuri mazuri yanaanzia o kule.
Yanaanzia o.
Ukisema Obama,
Otieno.
Otieno, yani o ndio zinatangulia kule. Hebu mpe dada, wako vizuri sana.
Na ni wasomi.
Dada, unasema huna swali la kutuuliza,
Eh, mimi naenda.
unaenda nyumbani, huna swali kabisa la kutuuliza kabisa. Basi tusimzuie dada yetu, tumpe nafasi aende nyumbani. Lakini mimi nimekusifu kwa ujasiri uliokuwa nao.
Alisema aliwacha.
Kwa sababu kuna kitu moja mimi nimekiona kwa huyu dada. Yaani hebu 5:82 Qur'an. Kuna kitu mimi nimekiona kwa huyu dada nikiwa pale nimekaa.
5:82. Unajua dada alisema lakini ameacha watoto kwa nyumba peke yao.
Ndio hiyo 5:82.
Inasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema
Ndio. Ni watu gani? Teremka. Ndio. Ndio. Ndio.
sisi ni Wakristo.
Hebu mpe dada.
Anayo
Dada, hebu shika chombo. Umesikiliza vizuri maneno ya Mungu.
Eh.
Kumbe kuna watu ambao ni maadui kwa Waislamu. Ni watu gani?
Wakristo.
Hey. Hebu rudia tena, rudia tena. Dada.
sikiza, inasema wewe kama hujakula omena ukule sana.
Ndio. Yaani sikiliza vizuri.
Inasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi.
Ndio. Ndio. Ni watu gani? Mpe kwanza hapo. Kuna watu Mungu anatutangazia kwamba ni maadui zetu. Ni wakina nani?
Mayahudi.
Mayahudi. Hebu teremka sasa.
Inasema na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu,
Ndio. Kuna watu ambao wanazungumza maneno bila ushahidi, pia hao ni maadui zetu. Teremka.
na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ndio. Ni watu gani? Ni mpe sasa. Kuna watu tunaambiwa wako karibu zaidi kwa urafiki na sisi Waislamu. Ni watu gani?
Wakristo.
Unaona bana. Sasa ulipoitwa na mwalimu ulikuja kwa sababu ya urafiki tulionao baina ya Muislamu na Mkristo. Ndio maana unaona katika biashara tunafanya pamoja, mashule ya watoto wetu wanasoma pamoja, ikiwa ni kuuza na kununua. Duka la Muislamu Mkristo ananunua, duka la Mkristo Muislamu anafanya nini? Ananunua. Kwa sababu ya urafiki wetu, sisi ni marafiki. Teremka sasa.
Inaendelea kusema sisi ni Wakristo.
Ndio.
Inaendelea kusema pole baba.
Ndio. Wanaosema sisi ni Wakristo umemaliza.
Inasema na Waislamu.
Ndio.
Inaendelea kusema pole baba. Urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Asante. Ndio. Ndio.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyoni wachao Mungu, na kwa sababu hao Wakristo
Teremka. Kwa sababu hawa Wakristo hawatakabali, mpe.
hawatakabari, wakijua
Wanaifanyaje?
haki huifata.
Mpe sasa. Kwa sababu Wakristo hawatakabali. Unajua maana ya kutakabari?
Kibri
Hawana kiburi, si ni kweli?
Eh.
Ndio maana ulivyoitwa na mwalimu ulikuja. Na Wakristo wakijua haki hufanyaje?
Wafuata.
Kuifuata. Wakijua haki hufanyaje?
Wafuata.
Haki wewe unaijua? Ili ifuate haki yenyewe wewe unaijua?
anasema hapana.
Haijui haki. 3:19 haki hiyo.
Bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Wakijua wanaifuata. Ndio. Ni Hebu mpe sasa.
Anayo.
Mungu anasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni
Karibishe huyo.
Hebu nimkaribishe kaka, habari yako?
Hebu mtu mwenye maneno mengi aje.
Kuja kidogo. Bwana. Nenda pale, teremka tu taratibu. Twende ile spidi ya jana. Mpishe huyu ndugu yetu. Ingia. Ingia tu ile mic ndio ya kuuliza swali. Hawa ni mwalimu.
Mike ya swali kwa
Na akija moja kwa moja mic.
huyu baba wako wengi.
Nenda pale.
Wako wengi, wako wengi.
Basi.
Sio peke yake.
Mpishe.
Wako wengi.
Kuja sasa.
Ustad, wachana naye, huyu wako wengi.
Ako sawa. Amwache tu.
Wako wengi, sio peke yake.
Ako sawa. Pita hivi. Basi iko sawa.
Sasa unajua shida ya kupitia mama Pima ndio hiyo.
Twende sasa moja kwa moja nyumbani. Maana huyu ndio angenipeleka spidi. Basi dada yetu tunaweza mruhusu aende kwa ajili ya hebu mpe kaka mwisho huko.
Mama, enda ukahudumia watoto. Haya. Haya.
Maana mimi nilikuwa niende ile spidi ya jana, nilijua ni mtu wa spidi. Kaka, hebu shika maiki ndugu yangu. Maiki chukua. Salamu tu tusalimiane. Tuzungumze, tusalimiane. Kaka, wanakuita nani? Mkristo au Muislamu? Asante sana. Karibu sana katika mkutano wetu. Huu ni mkutano wa wazi na tumeweka mafundisho ya kufundishana. Uko na swali lolote la kutuuliza? Uko na swali lolote?
Niulize ndio niwajibu.
Mimi nikuulize swali? Hebu zungumza watu wakusikie wote hawa, sije nikasema nimekuonea.
Hebu kwanza zungumza, mimi nifanyeje?
Tumia mic.
Hebu ongea yale maneno uliyosema saizi, hebu yarudie.
Naitwa Douglas Juma Mtani.
Jina umesema vizuri, na mimi najua mpole na mnyenyekevu. Unasema mimi nikuulize swali,
Ndio nipate njia ya kuuliza.
sijaelewa vizuri. Hebu weka maiki vizuri, zungumza.
Anasema niulize swali, niulize wewe swali ili nipate njia ya kuuliza.
Ndio.
Wewe umuulize.
Lugha hapo. Hebu mpe tena aseme mwenyewe. Hebu sema.
Haya, kuona naye mic.
Sema tu vizuri, usiwe na wasiwasi kakaangu.
Bwana ile hiyo.
Ni hivyo.
Yaani hivyo vipi?
Niulize na mimi nikujibu.
Mimi nikuulize wewe.
Yeah, hivyo.
Ha! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sasa mimi maswali yangu hayajawahi jibika. Wewe nataka nikuulize kwa kitabu gani? Kwa sababu viko viwili, Biblia na Qur'an. Ili nisionekane na kufinya, uchague tu kwamba kitabu hiki ndiyo niulize kwa hiki. Kwa kitabu gani katika hivyo?
Sijawahi soma kitabu but sijui utaniambia njia ya kuelekea kwa Mungu.
Amfundishe baba.
Nimfundishe. Hiyo ni kweli.
Anapoteza time sana.
Mimi nidhani nimuulize swali.
Alafu kuna huyu ndugu yetu anasema Paulo ni mtume wa Yesu.
Hebu mpe kwanza huyo. Haya, chukua maiki. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Dismas.
Hebu sema maneno yako. Paulo ni nani?
Mimi najua Paulo kama mtume wa Mungu.
Andiko.
Toa.
Haya. Uko nalo andiko?
Mimi kazi yangu ni kusoma.
Ngapi ngapi?
Wewe sema tu haya, mimi nasoma.
Kabla nitoe maandiko, huyu mzee mwenzangu alikuwa na swali.
Ndio. Unaona?
Kidogo tu.
Asante sana. Hebu kwanza huyo mzee namheshimu sana.
Amenidokezea, anasema nataka kuuliza swali.
Hebu mpishe kwa hiyo kiti kwanza. Namheshimu, ni mtu mzima. Na mara nyingi, hebu pishaneni kidogo nikuone vizuri. Wewe ni mtu mzima na mimi ni mtu mzima. Unajua vijana hawa ni hatari. Hebu mpishe kidogo mzee, nikae naye karibu hapa. Wewe mpishe akae karibu na Biblia. Ni mtu mzima huyo.
Usiende, usiende.
Sasa wacha akutane na mtu mzima, twende mosmos. Kwa sababu watoto hawa wana spidi. Mzee anakuita nani?
Mimi naitwa Sospita.
Yaani wewe nilikusikiliza vizuri. Ulisema Yesu ni nani?
Yesu ni Mungu.
Kwa andiko gani?
Hata mimi hiyo maneno nilimaliza, kwanza niulize maswali.
Mimi nakubali ulimaliza vizuri. Lakini hebu athibitishie hao kwa sababu ni imani yako hiyo ya kusema Yesu ni Mungu. Sasa nataka andiko hili moja. Yesu anasema kwa mdomo wake kwamba yeye ni Mungu.
Nilikwambia Yohana ya kwanza, soma Yohana 1.
Yohana ngapi? Moja ngapi?
Andrea.
1:1 Yohana. Hebu msomee hapo mwanzo.
Inasema hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. Aha. Asante. Ndio. Ndio. Na mpe sasa akimbie 14. Hiyo mimi najua umesema kimbia 14. Chukua mic. Kaa nayo tu mic. Nataka useme mwenyewe kwa sababu unaenda 14. Ama utaenda huko?
Haelewi.
Nimekuambia hapo ndio nasema Yesu ni Mungu.
Kwa andiko hilo, hapo mwanzo kulikuweko na nini?
Na neno
Naye neno alikuweko kwa nani?
ni Mungu.
Andiko linasema hapo mwanzo kulikuweko na neno, si ni kweli?
Ndio.
Naye neno alikuweko kwa nani?
Kwa Mungu.
Naye neno alikuwa nani?
Mungu.
Si andiko limesema hivyo? Sasa kwa mujibu wa andiko hilo kuna neno, sio? Kabla ya neno si lazima apatikane mtamkaji wa neno, kwa sababu neno maana yake ni kauli.
Ndio.
Haiwezi kutoka kauli mpaka kwanza apatikane wa kutamka kauli. Ndio inaambiwa hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kilichotangulia hapo ni nini?
Ni neno.
Ni neno kabla ya mtamkaji. Yaweza kutangulia neno kabla ya mtamkaji? Hilo andiko la uchakachuaji si la kweli. Mwanzo 1:1, twende kitabu cha Mwanzo 1, andiko lake la kwanza.
1:1 mambo ya mwanzo inasema hapo mwanzo, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Mwanzo. Aha, ndio. Aha, nini? Mpe kilichotangulia hapo nini?
Ni Mungu.
Na kule mwanzo kilichotangulia nini?
Mungu. Ni neno.
Ni neno. Kwa hiyo kwa mujibu wa Mwanzo kilichotangulia nini?
Ni Mungu.
Sasa tuamini mwanzo gani katika hizo mbili?
Ni Mungu tunaamini.
Nataka utuambie Hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huo si ni mwanzo?
Yeah.
Aliyesema kule nani?
Ni Mungu.
Inna lillahi. Kule aliyesema ni Mungu. Na Mwanzo 1:1 nani kasema?
Mungu alisema.
Jamani, imani ya kusema Yesu ni Mungu ni imani mbaya sana.
Allahu akbar. Allahu akbar. Tumwombee Allah huyu jamaa.
5:72 Qur'an.
Baba, unajua ukiwa mzee kuchanganyikiwa naye ni shida sana.
Mzee mzuri, lakini namshukuru sana mzee.
Lakini afadhali uchanganyikiwe kijana.
5:72 Qur'ani.
5.
Ndio.
Allahu akbar. Allah muongoze.
Ehe. 5 ndio.
5:72 inasema. 5:72 nayo baba inasema.
Qur'ani. Ndio maana
Bila shaka wamekufuru, wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Ehe. Ndio. Aha. Ndio. Mpe. Kuna watu Mungu amewapatia cheo kikubwa hapo, cheo cha maana. Wakipita mtaani wanaonekana watu wazuri. Mungu amewaita watu gani? Kwa mujibu wa Qur'an. Unaona? Ndio maana Islamu tutokeni nje. Hawa wako na haki juu yetu. Mtu kutamka kilima cha kusema kwamba Yesu ni Mungu, Mungu anasema watu hawa wamekufuru. Tutakaa sisi misikitini tukisema tuswali tuondoke, jamii ndio kama hii. Na hawa sio kwa ajili yao, sio kwa malengo yao, ni mafundisho yaliyojengwa katika nafsi zao kwamba Yesu ni nani? Ni Yesu ni Mungu. Na hakuna andiko hata moja katika vitabu chochote Yesu ashawahi kusema mimi ni Mungu. Ni imani tu watu wamepandikizwa na wakaingia katika mtego. Mpaka sasa hivi mzee wetu ni mtu mzima, ana imani kwamba Yesu ni Mungu. Mzee, imani hiyo si nzuri ndugu yangu. Unaonaje maneno yangu? Imani ya kusema Yesu ni Mungu sio imani nzuri.
Nzuri sana.
Ni mzuri sana kwa sababu gani? Kwani Yesu hajaumbwa na Mungu?
Yesu aliumbwa na Mungu.
Aliumbwa na nani? Na yeye kuumbwa na Mungu, na yeye ni Mungu.
Nikuambia kusoma nini mfano nilitoa ukasoma.
Eh? Zaburi 118:1. 118. Je, hivyo?
Ungemaliza haya haijaisha baba.
Itaisha tu ndugu yangu. 118:1 Zaburi.
Allahu akbar.
Wallahi Waislamu ni mtihani.
Zaburi. Wallahi ni
Na mimi ni mzee wangu, ndio maana leo naenda taratibu.
Zaburi 118:1.
118:1.
Allahu akbar. Allah muongoze shaka. 118:1 inasema.
118:1 Zaburi.
Inasema, haleluya, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Ndio. Asante. Ndio. Ndio. Hebu mpe sasa. Tunaambiwa tumshukuru Mungu kwa sababu ni nani?
Fadhili yake ni ya milele.
Ni mwema, si ni kweli?
Yeah.
Fadhili zake ni za.
Ya milele.
Kwa hiyo Mungu si ni mwema?
Yeah.
Yesu naye ni mwema?
Yesu ni mwema.
Ni mwema.
Yeah.
18:18 Luka tumalize.
18:18.
Anasema Yesu naye ni mwema. Twende.
Allahu akbar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Unajua pengine hiyo tofauti ya mema,
Hii ni imani ambayo tunatakiwa tutoke nje tuwaeleze ndugu zetu kama hao.
unajua pengine maana ya mema ndio haijulikani.
Mzee wetu umri unakwenda huo, akiwa na imani kama hiyo, kesho mbele ya Mwenyezi Mungu ataenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu huyu?
Allahu akbar. Allah inasema 18:18 mambo ya Luka.
Ndio. Maliza hiyo, kuna dada anaimba.
Kuna mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu, mwalimu mema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Aha. Aha. Kuna mtu mkubwa tena, sio wewe na mimi, alienda kwa Yesu akamwambia, mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Sio mdogo.
Teremka.
Yesu akamwambia,
Yesu akamjibu kwa mdomo wake akimwambia nini?
mbona unaniita mwema?
Mpe. Yesu anamwambiaje huyo?
Mbona unaniita mwema?
Amekubali hapo ama amekataa?
Nakubali.
Inna lillahi. Maliza tu hivyo hivyo, ni mzee. Maliza. Ehe.
Allahu akbar.
Ndio. Twende.
Mbona unaniita mema?
Ndio.
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Ila mpe. Mpe. Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ni nani? Maneno haya anasema nani?
Ya Yesu.
Kwamba yeye sio nani?
Sio mwema.
Mwema ni nani?
Mungu.
Kuna nani?
Na nani? Mpe maiki huyu dada. Ndio hivyo hivyo. Dawa, subira.
Naona dada amekuja na joto.
Dada unaitwa nani?
Amekuja na joto.
Mpe chombo.
Hamna tatizo.
Unaitwa nani dada yetu? Hebu chukua maiki. Unaitwa nani?
Naitwa Jenistela.
Asante sana. Karibu sana katika mkutano wetu. Uko na swali la kutuuliza? Uko na swali lolote la kutuuliza dada yetu?
Mimi sina swali. Swali huenda lije baadaye, lakini nataka niseme ya kwamba kulingana na Yesu, Yesu ni mwana wa Mungu.
Naam.
Na tena wapo katika utatu.
Asante.
Kunaye Mungu
Kwa hiyo dadangu, maneno yako mazuri. Unasema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na huyu mzee anasema ni Mungu. Mko pamoja?
Unajua,
Nataka kujua tu, kwa sababu mzee anasema Yesu ndio Mungu mwenyewe. Wewe ukamshusha hadhi, ukamwambia mzee wacha, huyu ni mwana wa Mungu. Mko pamoja?
La.
Kwa hiyo Biblia si moja?
Biblia ni moja.
Yesu
Yesu ni mmoja, ni mwana wa Mungu.
Kwa hiyo fikira zenu nyinyi ndio zinatofautiana.
Hazitofautiani.
Huyu mzee anasema Yesu ni Mungu.
Kama sisi wa Kristo tunaendana kulingana.
Wewe imani hiyo ya kusema Yesu ni Mungu unakubaliana na mzee?
Sikubaliani.
Ndio nasema Biblia ni ngapi?
Moja.
Yesu Mawazo yenu nyinyi
mmoja. tofauti kiasi.
Unaona? Mbona msio Waislamu ili twende mawazo ya pamoja? Kwa sababu hata tokea Muislamu, hata akiwa mlevi, subiri, aje aseme Muhammad ni Mungu, haijawahi tokea na haitatokea mpaka kiama ifike. Mungu anabaki Mungu, Muhammad anabaki mtume wa Mungu. Leo nyinyi mko vizuri wote, Biblia mmoja, Yesu mmoja, mawazo yenu tofauti. Dada unasema Yesu ni mwana wa Mungu na mzee anasema Yesu ni Mungu. Kwa hiyo mimi nakuombeni kwa ajili ya Allah, masaa imesonga sana. Kesho mje tufundishane kwa wakati. Naomba kwa ajili ya Mungu.
Mbona naomba niseme jambo moja.
Aya la mwisho tu lakini.
Mimi nasimama ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Maana ukisoma maandiko katika kitabu kitakatifu ambacho ni Biblia, Yohana 3:16
hiyo tutaisoma kesho dadangu. Kesho 3:16 tunaanzia. Kwa jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima.
Maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata bali awe na uzima wa milele.
Na dada akachomeka ni Yesu. Nitakueleza vizuri.